Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kutufuatilia na katika chaneli hii ya Yerusalemu TV nikiwa nchini Tanzania. Moja kwa moja nichukue tena nafasi hii kwa utambulisho kwamba ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu. Pale ambapo pamepindishwa, basi tupate kupanyoosha kwa kuisema ile kweli, ili hiyo kweli upate kuijua na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Basi bila kupoteza muda, msikilizaji wangu, mtazamaji ambao umekuwa ukiwa mstari wa mbele kabisa kufuatilia vipindi hivi vya chaneli hii ya Yerusalemu TV, pale tunapokuwa tunapewa na Mungu, basi moja kwa moja niweze kusema siko peke yangu, nipo na mtumishi wa Mungu pia ambaye tumepewa kazi hii ya kukuhabarisha kwa habari ya ile kweli ya neno la Mungu, na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Atakapofika yeye katika meza hii ya kushare neno la Mungu, basi tutaingia katika toba na rehema. Basi ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, nimeweza kutangulia kusema kwamba ninaye mwenzangu ambaye Bwana ametupa hii kazi ya kuweza kuifikisha Injili isiyogoshiwa ili upate kujua kweli na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Basi kwa dakika chache tutamkaribisha Roho Mtakatifu, yeye yule awezaye kutufunua mambo yote kwa jinsi apendavyo yeye yule. Basi naomba tuchukue nafasi hii na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa nafasi tena nyingine ya pekee ambayo umetupatia kwa kupitia pia umempa msikilizaji na mtazamaji nafasi tena ili aweze kusikiliza sehemu ya pili ya somo ambalo tuliliandaa kwa siku kadhaa zilizopita, ili apate kujua kwamba kuokoka kwa wengi wanawaza kwamba ni sehemu ya tiketi ya kuona ufalme wa Mungu, lakini wasitambue ya kwamba kuokoka haiwezi kumpa mtu tiketi ya kuona ufalme wa Mungu, bali kuzaliwa kwa mara ya pili ndipo kunaweza kukampa mtu urithi wa uzima wa milele. Basi moja kwa moja tunakualika Roho Mtakatifu ukapate kuwa mnenaji kupitia vinywa vyetu, ukapate kuwa sehemu ya kumshuhudia msikilizaji na mtazamaji juu ya kile ambacho Roho waweza kukinena kupitia vinywa hivi kulingana na yale yaliyoujaza moyo wa Mungu. Amen. Basi moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji, bila kupoteza muda, tuliweza kuelezeana kwa habari ya kuzaliwa. Tulielezeana kwa habari ya njia sahihi ambayo pia inatumika, au njia sahihi ambayo inatumika au inatakiwa itumike kwa kumuongoza mtu sala ya toba, na tukaelezea maana ya kuokolewa na maana ya kuokoka. Vipengele hivyo tuliviweka na tukaelezea kwa habari ya njia ipi sahihi ambayo inatangulizwa au kanuni ambayo inatakiwa zifuatwe kwa mtu ambaye anatakiwa kuokoka kwa kumpa Yesu maisha yake. Basi baada ya hapo tukakueleza kwamba tutakuwa na sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni kwamba wengi wanatazamia au wanafikiri, yani kwa mtazamo wao au kwa fikra zao, wanajua kuokoka ndio ni tiketi ya mtu kuuona ufalme wa Mungu ama kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini sivyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Zipo taratibu ambazo zinaonyesha waziwazi kwamba kuna tofauti ya njia kuna tofauti ya kuokoka na kuzaliwa kwa mara ya pili. Kwa kuzaliwa kwa mara ya pili huko ndiko kunakupa tiketi ya kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa ni jambo Tutakalolielezea kwa siku ya leo, na utajua kwamba tunatakiwa tuelewe kwamba kuzaliwa kwa mara ya pili ni kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati tunaelezea haya ndio utapata uthibitisho kwamba mtu anaweza akadai kwamba ameokoka au amejiepusha kwa namna moja ama nyingine alipoongozwa sala ya toba kumpokea Yesu Kristo, lakini kuokoka hakujafanya kwamba mtu huyu awe amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa kwa mara ya pili ni maelekezo mengine ambayo kwa leo tumeyaleta hapa ili upate kuyaona maelekezo haya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tungependa kabisa msikilizaji na mtazamaji apate angalau uelewa wa tofauti. Tulielezea njia sahihi ya kutumika au inayotumika mpaka mtu aweze kusema ameokoka, ameokoka, kwamba njia sahihi inayoonyesha kwamba mtu ameokoka, na tukaelezea maana ya mtu kuokoka na kuokolewa. Na tulipoelezea tukasema basi tutarudi tena ili mtu aone kuna tofauti ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka sio tiketi, tumejaribu kuelezea, sio tiketi ya kuona ufalme wa Mungu, bali tiketi ya kuona ufalme wa Mungu iko pale ambapo mtu atakapozaliwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo tutawapa uthibitisho hivyo kupitia vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotueleza. Basi tungependa moja kwa moja utuelezee maana ya jinsi ambavyo njia ambayo inatumika pia mpaka huyu mtu aweze kuzaliwa kwa mara ya pili kupitia kifungu kitakatifu cha Biblia cha Yohana 3 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Karibu.
Na basi tuingie kwenye hilo andiko. Je, nini maana kuzaliwa mara pili? Pata picha kuelekea pale vitu kuelewa nini maana kuzaliwa mara pili. Tuanze kwa andiko hili la Yohana 3, Yohana sura 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maandiko yanasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Hawezi kuingia tumboni mwa mamaye mara pili. Yesu akajibu akasema, amini amini nakwambia, mtu kuzaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Basi nianze vizuri kabla kwa mstari wa 3, Yohana 3 sura 3, tuanze hapo. Sura 3, Yohana 3 sura 3. Nasema Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen. Tujue kitu gani kinachozaliwa. Vizuri pia kujua kitu gani ambacho kinazaliwa hapo. Amen. Kinachozaliwa ni roho. Roho ile inatakiwa kuzaliwa mara pili. Amen. Ndio maana Nikodemo akauliza, akujua kama Yesu anaongea kimafumbo, anaongea lugha ya rohoni. Ndio maana Nikodemo akasema, akamwambia Yesu, awezaje mtu akazaliwa akiwa mzee? Yesu alikuwa anaongelea roho, sio mwili kwa ujumla. Yesu alikuwa anaangalia kuhusu roho, kuzaliwa mara pili kwa roho. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu, Nikodemo akamwambia Yesu, awezaje mtu kuzaliwa mara akiwa mzee? Hawezi kuingia tumboni mwa mamake mara pili. Kinachozaliwa hapa, kinachotakiwa kuzaliwa ni roho ambaye roho ibidi izaliwe mara pili kwa kuingia ndani ya neno la Mungu. Kwa namna gani? Kwa kuingia ndani ya neno la Mungu na kuingia neno, kulifuata la Mungu na kutii la Mungu na kulifuata, una automatic unaingia kwenye neno la Mungu na kubadilishwa ili kupitia neno la Mungu ambalo kwa jinsi ulibidi ulifuate. Amen. Kwa hiyo kinachozaliwa na mara pili ni ile roho. Roho ikifuata yale, kufuata neno la Mungu, kutii neno la Mungu kufuata, unakuwa automatically unaingia kwenye neno la Mungu. Amen. Na hapo utakuwa umezaliwa mara ya pili. Amen. Amen.
Yesu akamwambia, mstari wa 5, Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hapo Yesu anazidi kuongea, mtu asipozaliwa mara kwa maji na Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hapo vitu vinaonekana, maji na Roho, maji na Roho. Maji haya kwa nama rohoni au kwa mafumbo, maji ni neno. Amen. Maji neno la Mungu. Pia kuna uthibitisho pia kujua kutosha pia maji pia neno la Mungu. Maji neno la Mungu. Kwa mtu huyu ambaye ni roho asipozaliwa kwa maji ya neno la Mungu na kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Roho Mtakatifu huwa anatuhabarisha yale ambayo yapaswa kufanya kupitia neno la Mungu. Roho Mtakatifu anaposema unasikia sauti kama rohoni, Roho Mtakatifu anaongea na yeye, usifanye hichi usifanye, kupitia Roho Mungu. Ukitii na kufuata hapo umezaliwa mara pili kupitia Roho Mtakatifu anaongea na wewe hapo. Kwa wengine pia unasikia pia sio lazima Roho Mungu. So, nasikia pia labda muone hamna amani jambo ambalo kutafanya. Najua Roho Mtakatifu anaongea nawe ili utii ufuate usiposikia rohoni, ili kama hiyo kufuata anasema Roho Mtakatifu utakuwa umezaliwa mara pili. Amen.
Amen. Basi ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, umepata sehemu ya ufafanuzi wa jinsi ambavyo Nikodemu aliweza kumuuliza Mungu kwamba mtu awezaje kuzaliwa akiwa mzee, aweza tena kuingia katika tumbo la mamake mara ya pili akazaliwa? Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Mungu alipoelezea kwamba ni neno la Mungu ambalo linapokuwa linaingia ndani ya maisha yako na ukaanza kulitendea kazi lile neno la Mungu lililoingia ndani yako, moja kwa moja lile neno ukilitendea kazi linakuzaa upya, kwa maana huwa linakuja kwa hali ya kutaka wewe ubadilike. Kwa hiyo ukishabadilika kwa kuifuata kweli ya lile neno ambalo limeingia ndani yako, wewe unakuwa ni kiumbe kipya. Kwa hiyo kiumbe kipya ni sawa na mfano wa mtu anayezaliwa tu. Kwa mfano mtoto amezaliwa, unasema Mungu kwenye familia tumeleta tena kiumbe kipya. Sema kwa hiyo unapopata tayari mtu ni mpya, unajua kabisa kwa maelekezo ya Mungu kupitia neno lake lilipoingia ndani ya huyu msikizaji ama mtazamaji ama mtu awaye yote anayepata mafundisho sahihi ya neno la Mungu, yale mafundisho yanapoingia ndani yake yanaenda, akiyatendea kazi, yanaenda kumbadilisha ama kumgeuza, na akiyafuata kwa jinsi anavyoelezea, unasema huyu kwa sasa amekuwa mpya. Alikuwa sio msikivu, sasa hivi amekuwa msikivu, pale anakuwa amezaliwa upya. Alikuwa sio mtii, anafanya utii. Anapokuwa amefanya utii, ina maana tayari mtu yule amezaliwa upya. Na alipoelezea pia Yesu akajibu akaambia, mimi nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji, kwa Roho na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kuingia katika ufalme wa Mungu, tiketi yake ni lazima uwe umezaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo tutaona kwenye vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotuthibitishia kwamba neno la Mungu ni maji, na mtumishi ameweza kusema kwamba kwa Roho, kwamba unapozaliwa kwa Roho ina maana lile neno linapoingia ndani ya maisha yako kama mbegu, ambayo neno la Mungu ni mbegu, ikishaingia ndani ya maisha yako, wakati sasa linakupa mwongozo, anayekupa mwongozo kwa kupitia lile neno kwamba hichi usifanye, hichi usifanye, ni Roho. Kwa ukiisikiliza tena sauti ya Roho inavyokuwa ikikuelezea kulingana na lile neno ndani, ikikukataza kwenda hivi, ukaitii sauti ya huyo Roho, ina maana tena unakuwa umezaliwa mara ya pili kwa Roho. Kwa maana Roho ushuhudiza, ukushuhudia kwamba hichi, au unakuta tu lile neno ukishakuwa umelipokea, ina maana unampa na nafasi Roho Mtakatifu anaingia kwenye maisha yako, na anapoingia kwenye maisha yako sasa anakuongoza lipi ulifanye, lipi usilifanye. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, basi tupate uthibitisho wa Biblia Takatifu kwamba neno la Mungu ni maji katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka ile aya ya 20 na ngapi? 27. Nitasoma. Anasema, nami nitawanyunyizia maji safi. Ili neno la Mungu linapokuwa limekuja kwako, tayari tunaona ni maji safi, kwa maana neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni safi. Maneno mengine unaweza ukawa unaambiwa, ndugu msikilizaji, yakawa sio sehemu ya usafi, bali yanakuja kukuchafua. Lakini maneno ya Mungu huwa yanasafisha. Ndio maana tumesema kwamba usipozaliwa kwa maji, kwa akasema nitawanyunyizia. Kwa neno la Mungu linapokuwa linatoka pale ambapo unakuwa unapokea ujumbe huu, na hilo neno unapokuwa sasa limekuonya, ina maana hili neno ni kama maji ambayo yanaondoa uchafu ambao uko ndani ya moyo wa mtu, ambao uko ndani ya mawazo ya mtu, ndani ya akili za mtu, fahamu za mtu. Na inapokuwa maji hayo sasa umenyunyizwa, anasema nanyi mtakuwa safi. Na anasema anasema nitawatakaseni na uchafu wenu wote wa vinyago vyenu vyote. Kwamba tayari unakuta lile neno lina makatazo pia kwamba usiabudu miungu, usiabudu sanamu. Ina maana ukilipokea ndani ya roho yako na ukalihifadhi katika moyo wako na ukalitendea kazi, ina maana unazaliwa. Lile neno maji sasa, ile neno ni kama maji ambayo yanakuja kukuondolea, yani yanakuletea, niseme lile neno linakuletea wazo jipya, mawazo mapya kwamba hichi kinyago sio sahihi, kuabudu miungu sio sahihi, kufanya uzinzi sio sahihi, kufanya kutoa ushuhuda wa uongo sio sahihi. Kwa hiyo anasema nanyi mtawatakaseni na uchafu wenu wote wa vinyago vyenu vyote. Na mstari wa 26 anasemaje? Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Tunaona sasa anafikia, anasema sasa kwa kuwa umeshakubali kusafishwa kwa lile neno ndani ya maisha yako na kukubali moja kwa moja lile neno likubadilishe uwe kiumbe kipya, na anasema sasa nami nitawapa sasa ninyi moyo mpya. Kwa ukishaanza kuona, ukishapewa moyo mpya, ina maana tunaanza kusema unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Na anasema nami nitatia roho mpya ndani yenu. Kwa tunaona Mungu tena anaanza kuchukua nafasi ya kutia roho mpya ndani yenu. Kwa ina maana ukishakuwa tena na roho mpya, ina maana ni kitu kilichozaliwa upya. Na anasema nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Kwa tunaona anachukua sasa hatua ya kutoa moyo wa jiwe wa kutokuweza kutii. Maana hapo nyuma ulikuwa huwezi kutii maagizo ya neno la Mungu yanavyokueleza. Roho yeye yule ambaye naye unakuwa umebatizwa, umezaliwa kwa maji na kwa Roho, kwamba humtii Roho. Sasa atakuondolea moyo wa jiwe wa kutotii maelekezo ya Roho na maelekezo ya neno ambavyo Roho anakushuhudia pia kwa lile neno. Kwa anatueleza kabisa, nami nitatia roho mpya sasa ndani yenu, nitawaondolea moyo wa jiwe ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Sasa Mungu hapa anasema nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ile roho
Kwa lile neno utalishika, kwa maana yeye ndo atakayekuwa anakuendesha. Kukuendesha maana yake ni kukupa muongozo
kupitia Roho Mtakatifu.
kupitia Roho Mtakatifu
Roho mpya. Roho mpya ni Roho Mtakatifu ambayo inakuendesha katika sheria zake.
katika sheria zake. Nafikiri ndugu msikizaji, kwa uthibitisho huo kwamba neno la Mungu ni maji, nafikiri umepata uelewa wa kujua kwamba kuurithi ufalme wa Mungu inakulazimu Ulipokea neno la Mungu kama maji ya kukutakasa ili upate kuzaliwa mara ya pili na kwa Roho. Na uthibitisho mwingine huko kwenye Waefeso. Tutaona pia Waefeso, tunaomba usome.
Sura 6. Waefeso sura 6 25 hadi 26. Enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sura 26. Ili makusudi aitakase na kusafisha kwa maji katika neno. Amen. Ili kusudi atakase kanisa na kusafisha kwa maji katika neno. Amen. Kwa Kristo alijitoa kwa ajili yetu kama kanisa. Kusudi atakase na kusafisha kanisa kwa maji katika neno. Amen. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni neno la Mungu ni maji kwa namna ya kiroho. Amen. Ambayo kupitia neno la Mungu inatakasa kusafisha kama kanisa kwa ajili tuwe wapya mbele za Mungu.
Na anasema katika neno ili apate, katika neno ili apate kujiletea kanisa tukufu, yani ina maana lililozaliwa upya, lililo safi, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Kwa hiyo anaponena kwamba enyi waume wapendeni wake zenu, ina maana yeye ndiyo mume kwetu. Kwa hiyo anawapenda. Tulielezea kwenye kuokoka pale kwamba lazima upatane kwanza na mtu muelezee. Tukaelezea kwamba Yesu ni mume wetu, na kama ni mume, wewe kama mke. Sasa kuna mapatano, tukaelezeana kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa tulipoeleza hapa tena, anaendelea kusema enyi wanaume. Sasa anatoa mfano wa wanaume wa kimwili hawa waliopo duniani kwamba wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Tukinena tukijua kabisa kwamba kanisa kwa namna ya kiroho au kwa namna nyingine ya kinabii huwa ni mwanamke, akajitoa kwa ajili yake. Kwa alijitoa, ndio maana alikuja akafa, akazikwa, akafufuka kutoka kwa wafu. Na alipofufuka sasa, ndio hapo anaposema kule kwenye Warumi kwamba atakayemwamini ya kwamba Bwana alimfufua kutoka kwa wafu ataokoka.
Amen. Bwana. Alafu.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo katika haya machache utaona kwamba kujitoa kwake yeye sio bure, na alitoa neno lake pia ili neno likusafishe kama maji, na linapokusafisha kama maji ili upate kuwa safi ama kiumbe kipya, ama kwa namna nyingine kuzaliwa upya. Kwa maana neno la Mungu linapokuja linataka maisha ya mtu, linapomfikia mtu ni mtu kubadilisha mwenendo na fikra zake na mtazamo wake. Akishabadilika kulingana na neno lilivyombadilisha, yule tunasema ni kiumbe kipya au amezaliwa upya. Kwa hiyo tunaona pia hata maandiko yanazidi kututhibitishia kwa mujibu wa kifungu hichi cha Yohana 3:3-6. Tuone 3:6 hapa inatuelezea kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo aliyezaliwa katika mwili hataishi katika mambo ya mwili, lakini atakayezaliwa katika roho, ambaye tumeelezea sasa, utazaliwa kwa maji na kwa roho. Kwa ina maana kinachozaliwa kwa roho ni roho na kinachozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa ina maana roho ana maelekezo ya pia lile neno ambalo unakuwa umelipokea, akikuelekeza kwamba hili linakuambia hivi, badilika hivi, ina maana wewe unakuwa umezaliwa mara ya pili kwa roho anavyokuwa akinena
Amina.
Unapokea ndani yako.
Ulipokea ndani yako. Kama una jambo la kuongeza hapo, karibu.
Hapa ni tuko kwenye andiko hili sana somo letu kuwa kiumbe kipya. Kuzaliwa na kuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. Samahani, kabla sijaenda hapo, niende kwenye uthibitisho kama neno la Mungu inatuzaa kwa namna ya rohoni. Amen. Neno la Mungu, thibitisho kama neno la Mungu inatuzaa kwa namna ya rohoni. Kabla sijaingia kwenye hiyo Wakorintho wa pili. Tuende kwenye Yakobo 1:18. Yakobo 1:18. Yakobo 1:18. Amen, amen. Maandiko yanasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, kama limbuko la viumbe vyake. Amen. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Amen. Kwa hapo ni thibitisho kama neno la Mungu linatuzaa, kwa sababu kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe atuzaa sisi hapa kwa neno lake la kweli. Amen. Neno lake kweli linatuzaa kuwa kiumbe kipya, moja ya viumbe vyake vipya. Amen, amen.
Amen.
Amen. Na pia nitoke hapo tuangalie kwa mtu akiwa akitii na Mungu na kulifuata na kupitia inachofuata neno la Mungu ni inachotii na kufuata Mungu ni ile roho ambayo ni roho ya mtu. Amen. Unapotii na kufuata Mungu ni ile roho ya tii na kufuata Mungu, kuta ile roho inaingia ndani ya neno la Mungu ili kutakaswa kufanya kwa upya tena. Tuangalie kwa kile tunachoongea kwenye Wakorintho pili 5:17. Wakorintho pili 5:17. Tujifunze kitu hapo. Anakusema
Hata imekuwa.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale pita, tazama kwa mapya. Mtu ni roho akiwa ndani ya Kristo kupitia neno lake na kulifuata neno, atakuwa kiumbe kipya. Atakuwa kiumbe kipya pale pia inahusiana pia na akili ya roho, akili ya roho. Unapokuwa mtu kiumbe kipya inahusiana pia na akili ya mtu wa roho inakuwa upya, ufahamu wa mtu wa roho inakuwa mpya. Mawazo ya mtu wa roho yanakuwa mapya, fikra za mtu zinakuwa mpya, mtazamo wa mtu katika namna roho inakuwa upya, utakuwa mpya tena ukiwa ndani ya Kristo.
Tazama.
Mtu ndani ya roho, mtu ambaye roho akiwa ndani ya Kristo, mambo vitu vya roho vinakuwa vipya kwa maisha yake. Amen. Anasema amekuwa kiumbe kipya, ya kale yapita, ya kale yale ya mambo ya zamani ya mwanzo ambayo Afrika ambayo baada ya kutii na kufuata na Mungu yatakuwa ya kale hayo amepita tena. Amen. Na mtu atakuwa amekuwa kiumbe kipya. Amen. Atakuwa akale pita, sema kidogo. Sasa mtu huyu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yapita, sema kwa mapya, kale yapita kwa mapya. Kupitia Mungu kufuata kwa kale yapita na kwa mapya, maisha yatakuwa mapya.
Amen.
Amen.
Basi mtazamaji na msikilizaji, baada ya ufafanuzi huo kupitia Roho Mtakatifu alivyomfunulia, kwa tumeona mtu akiwa tayari ndani ya Kristo, na maana ukiwa ndani ya neno la Mungu Kristo, unatoka katika hali ya mambo ya ukale, tabia za kale, maovu ya kale, tamaa za kale zisizokuwa na faida kwako, na mwisho sasa unakuwa ni kiumbe kipya.
Amen. Kwa kale. Kipya. Amen.
Kwa hiyo tunaamini kabisa msikilizaji na mtazamaji, kupitia ujumbe huu ambao tumeuachilia au somo hili ambalo tumepewa na kuliachilia kwako, ni maombi yetu kwamba mtazamo wako ukapate kuwa mpya, akili yako ikapate kuwa mpya, fikra zako zikapate kuwa mpya, kila kitu katika maisha yako ni maombi yangu kapate kuwa mpya, ili Roho Mtakatifu na yeye azidi kuendelea kukushuhudiza juu ya yale ambayo kwa neno hili umeyapokea kwa siku ya leo.
Na ukimalizia Yohana 1:13 inasemaje? Kwamba waliozaliwa si kwa damu, kwamba tusitegemee kwamba umezaliwa kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili ya baba na mama, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa tambua kabisa sio mapenzi ya mtu yamefanya wewe uzaliwe kuwa mpya, bali ni kwa mapenzi ya Mungu alivyoamua kujitoa kwetu, kama vile alivyoeleza, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Naye alilipenda kanisa, ndio maana akajitoa. Na alipojitoa ni ili kupitia yale maovu ya kale, ili yeye aje kuwafanya tena kuwa viumbe vipya ama kuzaliwa upya. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Kama msikilizaji na mtazamaji utakuwa na maswali zaidi kupitia haya, wapi hujaelewa, basi unaweza kutupata kwa namba 0659151020. Mungu awabariki sana. Mungu awajalie neema ya kuyashika yale ambayo ameachilia kupitia Roho Mtakatifu kama sehemu ya sisi kuwa Roho Mtakatifu kututumia kama sehemu ya wanenaji kupitia kipindi hichi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutusikiliza. Tukutane kwenye kipindi kingine tena kitakachofuata. Amen.